Naitwa Hashim John ambaye ndio naunguruma moja kwa moja kwenye microphone ya PTV Tanzania.
Leo ni siku ya mtoto wa kike duniani na PTV tumeona tufike hapa.
Niko katika taasisi ya Mwanamke na Uongozi. Siku ya leo tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo tumeona kwamba wasichana tunapata changamoto nyingi sana, lakini pamoja na kupitia changamoto nyingi sana tumeona kwamba kuna mafanikio ambayo tunayapata. Tunasema kwamba ukiimarisha uwezo wa msichana, tunatokomeza mimba za utotoni, kubakwa, ukeketaji na hata ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunaamini kwamba msichana mwenye ndoto ni moto. Tukiwa na maana ya kwamba yule msichana zile ndoto zake akizifanyia kazi, tukimwacha labda asome, tusiwafanyie vile vitendo vya ukatili, tunaamini kwamba wasichana watafika mbali kupitia ndoto zao zile ambazo wanazo. Nawashauri wasichana wenzangu kwanza, au mabinti, tusikate tamaa, lakini pia kitu kikubwa zaidi tuwe na ile mahusiano ya karibu ili tuweze kujua. Mimi naamini kwamba kuna watoto wengi ambao wana siri kubwa sana moyoni, kwamba kuna vitu vingi wanapitia, lakini kutokana na ile kukosa mahusiano yale ya karibu ambayo ya kukaa nao karibu ili tuweze kupata kile kitu ambacho yale manyanyaso au ukatili ambao wanaupata tunashindwa kuvipata kwa urahisi. Kwa hiyo tungeomba kwamba tuwe karibu nao, tunaamini kwamba tunaweza tukapata vitu vingi kutoka kwao ili tuweze pia kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine.
PTV ulipo tupo.
Unajua tunaweza tukawa tunapiga vita sana kuelimisha wasichana, alafu labda tukazungumza tu kwenye vyombo vya habari bila kwenda zile sehemu husika, na mwisho wa siku tatizo linaweza likawa halijaisha. Sisi kama sisi msichana lazima tushirikiane na serikali, kwa sababu tunaamini serikali ni wadau muhimu sana ambao wanaweza kutusaidia sisi kuondokana na haya matatizo yote ya ukeketaji na hata sheria ambazo zipo zikafanyiwa kazi ipasavyo. Okay, labda nizungumze kwenye upande mzima wa sheria ambazo zipo. Nafikiri kuna sheria au labda sera ambazo zipo zinazungumzia hayo masuala ya ukeketaji, inaingia kwenye sera ya au sheria ya kosa la jinai, sawa. Kwa hiyo nafikiri serikali ingeweza kuweka msisitizo kwamba mtu yeyote ambaye atajulikana wale mangariba amemkeketa mtoto mchanga au amemkeketa msichana yoyote aweze kufungwa labda gerezani miaka 30 au labda achukuliwe hatua zozote. Kwa hiyo kupitia hiyo sheria ambayo labda itawekewa msisitizo, nafikiri tatizo linaweza likaondoka.
Kwa majina naitwa Mastidia Dionis, ni founder wa organization inaitwa Mtoto Kwanza Initiative.
Sawa sawa.
Ni kweli leo ni siku ya mtoto wa kike duniani. Kikubwa napenda kuwaasa mabinti ama wasichana kwamba kitu kikubwa kabisa wajiamini kwamba wanaweza katika kutimiza ndoto zao. Asiwepo mtu yoyote yule ambaye anaweza akawavunja moyo ama kuambia kwamba hawawezi. Kwa hivyo kama binti ana ndoto ama ana maono ya kuwa mtu fulani, ajiamini katika kile anaweza. Binafsi huwa naamini katika kujiamini wewe kwanza, inaanza na wewe kwanza, alafu ndio inakuja kwa watu wengine. Huwa nasema kwamba mtu asiamini neno hapana. Ukiambiwa kwamba hapana ama huwezi, usichukulie ile jibu kwamba ndio mwisho wa safari yako ama ndio mwisho wa kuwa kile ambacho unataka kuwa. Jiamini kwamba unaweza na uweze kukimbilia ndoto zako na utafanikiwa. Mabinti wanakatiwa tamaa kuanzia katika ngazi ya familia. Unaweza kukuta mtoto wa kike ana wazo fulani ama anapenda kuwa mtu fulani, lakini jamii yenyewe kuanzia baba, kuanzia kaka, wajomba wanamwambia kwamba huwezi. Unakuta mtu anataka kuwa mtu fulani, anaambiwa wewe huwezi bwana. Wangapi wamefanya wamejaribu, wangapi wamefanya wameshindwa. Kwa mtu anakuwa na ndoto lakini anaogopa, anakosa ule uthubutu wa kufanya hilo jambo. Ukitaka kumgusa mafanikio ya mtoto wa kike, ni wazi kwamba huwezi kumwacha mwanaume ama huwezi kumwacha mtoto wa kiume katika mafanikio hayo. Kwa sababu kupitia mtoto wa kiume ama kupitia jinsia ya kiume ndipo pia tunapata mafanikio ya jinsia ya kike. Kwa sababu watu wa jinsia ya kiume tunakutana na watu kama kina baba, baba ana mchango mkubwa katika mafanikio ya binti. Tunakutana na kina kaka, kaka wana mafanikio ama wana mchango mkubwa katika mafanikio ya binti pia. Lakini pia wanaume pia wanaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa babu, anaweza pia kawa mume, kwa sababu pia kuna wanawake anaweza akashindwa kufikia ndoto zake, labda anakatishwa tamaa na mume wake. Kwa hivyo nafasi ya mwanaume pia ni muhimu katika mafanikio ya msichana.
Asante PTV, ulipo tupo.